Shemeji wa taifa Rotimi ana trend katika page maarufu huko Instagram nchini Marekani. Kwenye page ya Hollywood Unlocked imewekwa hii hapa picha ambayo inamuonesha akiwa anacheza na huyu mrembo anaitwa B Simone, na imeandikwa okay, B Simone is out here backing it up on Rotimi, na video yake inaonyesha hapa huyu mrembo akicheza na Rotimi hivi. Halafu kwenye caption wameandika B Simone was living her best life on that stage with Rotimi. Okay. #socialize. Did she do her big one with the dance moves? Ndo hivyo watu wana comment hapa, she kept it classy and they didn't even really touch. Mwingine anasema why you saying he married when Kiki was up on Usher, that was a part of the experience. Okay, so she can dance on a married man but tell 9-5 they ain't good enough. Kimaanisha kwamba Rotimi kamuoa Vanessa. Happiness is contagious. I love it. Okay, mwingine anasema she always doing something wrong. Mwingine anasema he's married. So wengine hawajapenda kuona hivi, lakini kikubwa zaidi ni kwenye hii hapa page ya The Shade Room ambao na wenyewe vile vile wameweka hii video na huyu mrembo akicheza na Rotimi, na unaona hapo ambapo anavyomwekea mambo yake, na hapo ameshika mpaka suruali akimshikashika hapo. Then anasema okay kwenye caption, okay, B Simone doing a little dance on stage with Rotimi macho. Naona hapa vile vile Rotimi ka comment akisema well bellies, we have done it, we done go get the concert on Shade Room. Side note, new single dropping within 30 days. You ready? #baby baby. So comments hapa zina mitazamo mingi sana ya tofauti tofauti. So you're gonna be mad at him like you did Kiki. He got a wife and a child at home. He's a father. Huyu anawaambia kwamba kama ambavyo Kiki ambavyo Marekani walimind kutokana na kucheza na Usher. Sasa huyu anasema kwamba je, na huyu vile vile mta mind kwa sababu ana mke na watoto nyumbani, akimaanisha Vanessa Mdee. Anybody finding something wrong with this simple dancing, just shut up. Wanamtetea. She got a whole husband and 3 kids at home. She need to do better. Kwa hiyo B Simone vile vile kwa mujibu wa huyu anasema naye ana watoto watatu na mume nyumbani. A respectable dance they are doing. Huyu anawatetea. Isn't he married? Anauliza hivyo. Disrespectful, he's married. She always find a way to do something, some bullshit. Mwingine anasema nah, he a husband and dad. I wish my man would get it together, and no, I didn't agree with Kiki either. Mwingine huyu hapa anasema Rotimi and Vanessa are engaged with 2 kids, not married. Stop calling unmarried people husband and wife. If he wanted to be her husband, he would make her his wife. Huyu anasema kwamba msimuite Rotimi kwamba ameoa wakati bado hajafanya hivyo, au sio? How African wife finna eat him alive. You have a whole wife. Mwingine anamshangaa hivyo, unaona. Alafu kuna comment hiyo anasema she's barely touching him. Stop. Hivyo kwamba waache kukuza vitu wakati hakuna kitu kibaya hapa kinachoendelea. Huyu anasema in-laws from Tanzania gather here. So Watanzania wamefika hapa, anawaita mashemeji wa Tanzania, we are here. Wamefika jamani. Huyu anasema shemeji yupo kazini, hatujali. Mapema shemeji anatudhalilisha. Yaani Rotimi anatutaka maneno tuka, ila wache atengeneze pesa. Mwingine anamtetea shemeji yupo kazini, tunaelewa. They are entertainers. This is what entertainers do. LOL. You don't see Jay-Z upset when Beyonce dancing on stage with her dancers. Kwamba mshawahi kumuona Jay-Z anakasirika kumuona Beyonce akicheza na dancers wake wa kiume kwenye stage? No, haijawahi kuonekana hivyo. Japo nakumbuka kwenye ile story kwamba ule wimbo Baby Boy Beyonce alimshirikisha Sean Paul. Jay-Z alisema kwamba Sean Paul atakiwa hata kumshika na hawakuwa pamoja kwenye set ya video. So inatokea hivyo. She found a boyfriend. Huyu anasema hivyo. His wife don't cool with it. I'm cool with it. Kwa hiyo anasema ni poa tu. It was a space between them, but regardless they are entertainers. That's just part of the lifestyle. Rappers, singers with wives and husbands get danced on all the time. Kwa hiyo anasema ni namna ambavyo walikuwa wanagusana hivi. Lakini hawa pamoja na hivyo ni waburudishaji, kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza kuzoeleka, sio issue sana. Mwingine anasema they are just having fun, leave them alone, don't need to be messy within the comments. Mwingine anasema in my opinion It was clean, they wasn't touching, she wasn't grinding on him, there was a distance. He's a performer. These women and men know what comes with being a star before engaging with these people. Your partners do this for less with no money. Kwa hiyo huyu anamtetea na anasema kwamba partners wa hawa entertainers wanaelewa. And of all people, Vanessa anaelewa zaidi kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mwanamuziki, anafahamu haya maisha. Kuonesha kwamba Vanessa Mdee hana tatizo na hii video au kitendo hiki cha huyu B Simon kucheza na Rotimi katika hii hapa show. Katika video ambayo amepost mwenyewe, B Simon aliandika, "Night one was lit. Let's do it again tonight. Bellies, I love you all so much. Time of my life." Vanessa amecomment hapa chini, "Meanwhile, me asking Bell to get this video from B so I can repost it. You such a vibe, sis." Kwa hiyo anasema kwamba wakati huo anamwambia mpenzi wake Rotimi aipate hii video kutoka kwa B ili naye aweze kuirepost kwa sababu kwake ni sawa kabisa, haina tatizo. Kuna comments hapa, huyu anasema, "It's the lack of insecurity for me." Mwingine, "Yes queen, we rooted for you guys. B did well and didn't fall. It's just a vibe and everyone a hater." Alafu aka comment tena hapa the B Simon hapa chini, "They pulled me on stage with my bro Rotimi. I was so scared. I was just like, be cute, don't fall." Kwa hiyo ndo hivyo, Vanessa hana tatizo na hii, tofauti na vile ambavyo wengine wanadhani. Mitazamo iko tofauti tofauti. Asilimia fulani wanasema kwamba hiki ambacho B Simon na Rotimi wamekifanya sio poa, au sio? Lakini wengine wanasema mbona ni kawaida tu, ni mtumbuizaji huyu, inaweza kutokea. Mbona waigizaji wanafanya hivyo kwenye movie, wanabusiana? Kwa mfano kuna movie nimeitazama juzi nadhani ya Gabrielle Union, jina limenitoka kidogo. Story yake ni kwamba yeye ni mtu mzima kapendana na kijana ambaye ni mtoto wa bosi wake, na humo ndani wanabusiana sana. Lakini unafahamu kwamba Gabrielle Union ni mke wa mcheza basketball ambaye anaitwa Dwyane Wade. Mwishoni mwishoni kwenye ile movie Dwyane vile vile yumo ndani ya hiyo movie, lakini kikweli wamebusiana mpaka balaa. Lakini ndio hivyo, ni sanaa. Wasanii ambao wanakuwa wameolewa ama kuoa, waigizaji ama entertainers kama hivi, wanaelewa kwamba hivi vitu vinaweza kutokea, na hiki ndicho ambacho kimetokea kwa Rotimi pamoja na huyu B Simon. Lakini haya ni mambo ambayo huwa yanaleta kelele sana kikweli huko nchini Marekani, na hata juzi tu Keke Palmer vile vile naye aliingia kwenye mjadala mkubwa sana baada ya kucheza dance fulani hivi na Usher kule Las Vegas, ambayo ilionekana kama sio sawa, inappropriate, na mpaka mumewe akamchana Keke kutokana na nguo aliyokuwa amevaa na vitu kama hivyo. Niambie wewe unaonaje, ni sawa Vanessa kumind? Na je, Rotimi kakosea chochote? Na huyu binti alivyokuwa anacheza naye kafanya jambo baya? Niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.